Kufuata kanuni, sheria na taratibu za ukusanyaji wa mapato upande wa ushuru wa huduma. Katika kufuatilia baini yafuatayo kwamba kuna baadhi ya watumishi wa halmashauri kitengo cha ukusanyaji wa mapato kuwa na viashiria vya uvunjifu wa maadili kwa kushindwa kuwajibika katika ufuatiliaji na ukusanyaji wa ushuru wa huduma. Na wafanyabiashara katika kulipa ushuru wa huduma na kuwaruhusu kulipa kiasi kidogo ukilinganisha na mauzo halisi. Pia baadhi ya wafanyabiashara wanapotaka kulipa ushuru wa huduma wanajikadiria mauzo yao, hivyo kusababisha kulipa ushuru wa huduma kiasi kidogo kulinganisha na mauzo halisi kutoka kwenye ripoti ya Z ripoti kama sheria inavyotaka kwa kutumia Z ripoti katika kutotoa mauzo yao halisi. Kulipa ushuru au hawalipi ushuru wa huduma kwa madai kwamba Kibaha ni eneo la uzalishaji la viwanda na sio eneo la mauzo. Hii inatokana na wafanyabiashara kutokuwa na elimu ya kutosha kuhusiana na malipo ya ushuru wa huduma na baadhi ya wafanyabiashara kumiliki FD mashine zaidi ya moja, hivyo kuficha zingine ili kukwepa kiasi sahihi wanachotakiwa kulipa. Ilisaidia kuongeza makusanyo hayo baada ya kushirikiana na mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Kibaha kukusanya mapato ya halmashauri baada ya kuonekana mapato yaliyokusanywa awali katika robo tatu za mwanzo za mwaka 2000 katika mwaka 2023/24 ni ndogo kulinganisha na vyanzo vya mapato vilivyopo katika halmashauri ya mji wa Kibaha. Uchambuzi wa mapato.